Kwenye video show yangu inayohusu biashara ya mgahawa, yani restaurant. Mimi naitwa Alimwmabola, mkurugenzi wa Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Ni matumaini yangu kuwa nitakuwa nimekusaidia kukupa mwanga kuhusu uanzishaji wa biashara ya mgahawa. Naomba usubscribe huduma yangu ili usipitwe na video zangu zinazotoka kila wiki. Vile vile nakaribisha maoni yako moja kwa moja, yani live, kuhusu mambo yanayoongelewa kwenye video hii. Kuna wajasiriamali wengi ambao wanamiliki migahawa hapa Tanzania. Wengine wanafanya vizuri na wengine biashara zao haziko vizuri. Kama wewe unataka kuanzisha mgahawa, basi nisikilize kwa makini ili na wewe uwe na biashara ambayo iko vizuri. Kwenye video yangu ya utangulizi kuhusu biashara ya mgahawa, nilieleza kuwa ukitaka kufanikiwa katika biashara ya mkahawa au mgahawa, inabidi ufuate mambo makuu 13. Video hii nitaongea kuhusu uchaguzi wa sehemu ya kufanya biashara yako ya mgahawa. Mafanikio ya biashara ya mgahawa hutegemea sana jinsi unavyochagua sehemu ya kufanya biashara. Ukifanya uamuzi mbaya, basi huo mgahawa utaanza kwa kusuasua tangu siku ya kwanza. Uchaguzi wa sehemu ya kufanya biashara umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kwanza, eneo la kufanya biashara, na pili, mahali pa kufanya biashara. Sasa, eneo la kufanya biashara, ni vizuri uchague sehemu yenye mkusanyiko wa watu kama vile hospitali, shule, kituo cha basi, kiwanda au eneo lenye maduka mengi na kadhalika. Eneo hilo pia liwe safi na lenye usalama kwa wateja wako. Vile vile liwe eneo ambalo ni rahisi kufikia kwa usafiri kama vile daladala, teksi, bajaji na kadhalika. Namba mbili ni mahali pa kufanyia biashara. Mahali pa kufanyia biashara lazima pawe na mvuto kwa wateja. Kama ni nyumba, basi iwe safi, madirisha makubwa, sakafu nzuri, rangi za kuta ziwe za kupendeza au za kuvutia, vyoo visafi na sehemu nzuri ya kuosha mikono ya wateja. Ni vizuri pia kuweka vivutio kama vile television, music, mafeni au air conditioners na kadhalika. Video inayofuata nitaelezea lengo kuu la kuanzisha biashara ya mgahawa. Na kuhisi niandikie kupitia email address yangu ambayo iko mwisho wa video hii ili niweze kukufahamisha kwa undani jinsi ya kuanzisha biashara ya mgahawa. Asante kwa kunisikiliza.